Bwana siku zote nawe.
Hili sio kanisa, hili ni jengo ambalo tunalitumia katika ufundishaji wetu wa masomo ya shule ya wokovu. Hili ni jengo la Fore Christ Network ambayo ni training center kwa ajili ya wachungaji wote, maaskofu, wasimamizi wa huduma mbalimbali pamoja na makanisa mbalimbali. Nyote mnakaribishwa. Karibu kwa mafundisho. Na katika eneo hili kuna pia sehemu ambayo watumishi wa Mungu wanaitumia kama boarding facility au sehemu ya kulala, ambapo ukija tunakutana mara kwa mara tukifundishana kila mwezi masomo ya shule ya wokovu katika eneo hili. Masomo haya yapo kwenye nakala au vitabu kama hivi. Utapata kupitia nasi watumishi wa Mungu ambao Roho wa Mungu anatutumia katika kueleza ukweli ulio katika hili andiko au maandiko ambayo ni Biblia, neno la Mungu. Hapa tunachofundisha, hatufundishi hekima ya kibinadamu. Tunafundisha neno linalotokana na Roho Mtakatifu ambaye anatuongoza, ambavyo Yesu Kristo alivyotuahidi. Alituahidi kwamba Roho Mtakatifu atatuongoza katika kujua kweli yote. Ukweli wote uko katika hii Biblia. Na utagundua kwamba kuna mambo ambayo yanafanyika katika makanisa na hayamo katika Biblia kabisa. Kwa hivyo hapa ukija, tutafundishana au tutakuelekeza kadri Roho wa Mungu atakavyotuelekeza. Ujue ukweli na ujue yale ambayo unayafanya katika kanisa au sehemu yoyote ya ibada, iwapo yapo katika maandiko au yako nje ya maandiko. Na iwapo yapo nje ya maandiko, ujue kwamba utakuwa umewaweka wale watu chini ya laana. Biblia inasema vizuri katika Kumbukumbu la Torati 28 ya kwamba iwapo utazingatia na kufuata maagizo ambayo Bwana ametuagiza katika Biblia hii, iwapo utafanya vizuri, utakaa chini ya baraka. Lakini iwapo utakosea hata moja, utakaa chini ya laana. Kwa hivyo haya maeneo utapata ukweli wa Biblia na utapata uokovu kamili ambao Yesu Kristo aliuleta kwetu kama zawadi maalum na akatununua kwa damu yake. Na wakati utajua pia nyakati au wakati tunaoishi, na kupitia hilo utagundua ni lipi au ni ujumbe kani wa kushiriki na kanisa katika siku hizi za mwisho. Hatuwezi tukasema tu kwamba tunaishi katika siku za mwisho na sisi wenyewe hatuonyeshi huo udharura. Sehemu hii au ukija maeneo haya au ukipata haya mafundisho aidha kwa njia ya mtandao au tuje sisi wenyewe tufundishane, utapata kugundua kwamba kwa kweli tunaishi katika siku za mwisho na tunafaa kubadilika. Na tunapobadilika tuenende nje tukawabadilisha na wengine. Kwa hivyo karibu mtumishi wa Mungu, tunakukaribisha au tupee ujumbe wa kutualika sisi tukakuje mahali popote ulipo pale, ili tukaweze kushiriki nawe ujumbe huu wa shule ya wokovu, na utaweza kubarikiwa sana. Hizi ni sura karibu 20. Kuna sura ya kwanza mpaka sura ya 20. Haya ni maandiko tupu, na kuna ufunuo ambao Mungu ametupea, ufunuo wa siku tunazoishi na uokovu, na utaweza kugundua ya kwamba tunachohitaji ili kuingia katika ufalme wa Mungu sio kingine bali ni uokovu, kupokea uokovu kamili ambao Yesu Kristo aliuleta na kutembea katika njia zinazomfurahisha Mungu. Sisi sote tutajiunga na wale ambao tutakuwa miongoni mwa wale ambao wataenda kumlaki Yesu Kristo. Karibu mtumishi wa Mungu. Asante, asante sana. Amen, amen.
Niwezeshe Bwana.